Nadhani tusaidie pia kufahamu kwa uzoefu wako na kwa sauti za watu ambao zimekuwa zikikutafuta, wengi wao wamepata matatizo, amepata kuathirika kwa tabia za aina gani? Leo tunajaribu kuangalia tabia gani hatarishi ambazo vijana wanapaswa kuwa nazo makini. Watu wengi ambao wanakuwa karibu, wanakusogelea karibu yako kupata mawazo na maelekezo ya namna gani ya kuishi katika mfumo huo, wao wanasimulia nini? Ni tabia gani ziliwapelekea kupata maambukizi?
Kwanza mpaka sasa unajua asilimia kubwa ni watu wanaoongoza katika nchi yetu kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 24. Hata serikali ilisema hivyo bungeni. Na ukiangalia hili ndio kundi kubwa sana ambalo limekuwa likikutana na changamoto ya vishawishi vingi sana, ukizingatia sasa hivi tunaishi kwenye ulimwengu wa teknolojia. Teknolojia imekuwa sehemu kubwa sana ya kuathiri mfumo wa maisha ya watu wengi, ikiwemo kundi kubwa sana la vijana. Na vijana wengi, unajua tunapozungumzia hapa tunazungumzia vijana ambao wamezaliwa kuanzia miaka 2000 Gen Z kuja juu, watu ambao hakuona ule ukimwi wa mwaka 1980. Kwa wale watu wa milenia tutakuwa tunakumbuka, ni sisi ndio ambao at least angalau kuna ile hofu ya Mungu. Ukikumbuka namna ambavyo ukimwi uliua watu, basi unaweza hata kudhibiti. Sasa mimi nafikiri changamoto inayopelekea asilimia kubwa ni tabia ya kupenda anasa, lakini pia tamaa. Tamaa imekuwa ikipelekea vijana wengi sana kujikuta wanaingia kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hasa sasa ukizingatia saa hizi watu wengi wanaotumia dawa vizuri, ni ngumu wengine kumgundua kama anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kuweza kuwaambukiza watu, kwa sababu sio kila mtu anajali afya kama mimi ninavyojali afya. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba tabia za kupenda anasa, starehe na kutokujali afya imekuwa ikipelekea vijana wengi sana kujikuta wanaingia kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia uvivu, wengine hawapendi kufanya kazi, wanatamani kupata vitu kwa njia ya mkato. Unaona, tabia design hiyo pia imekuwa ikipelekea watu wengi sana kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hii sio kwa vijana tu, hata single mothers wengi sana ambao hawataki kujishughulisha, lakini kwa kuwa wanataka kutunza familia zao, wamekuwa wakijikuta wanaingia kwenye mtego wa kutoa ngono ili wapate. Sasa na hapo ndo wanapata na virusi vya ukimwi. Hivyo hata vijana pia wanaopenda kulelewa, mimi niwaambie tu, mimi nililelewa mwaka 1997 na mama ambaye alikuwa anajiuza na ndiye aliyenipa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tabia pia kupenda kulelewa Mario hivyo nayo imesababisha vijana wengi sana kujikuta wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.